Tuambie Mungu amekutendea nini katika madhabahu ya kinabii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Juliana Daudi, nakaa kitongoji hiki cha Karume, mtaa wa Mkapa. Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, amenitendea mambo makubwa. Kwa miaka kama mitatu nilikuwa nina mgogoro wa shamba langu na jirani yangu. Ilikuwa kila mwaka lazima aingize na trekta alime majembe matatu au manne kwangu. Kila nikimuita tushauriane, tukinyoosha mpaka nikiondoka tena mwenzangu anang'oa ile mikawea anapanda anapotaka yeye. Ikafika mahali tukapelekana mpaka kwa viongozi wa serikali. Wakaja tukawaambia, sasa ulikuwa unahitaji tufanyeje, kwa sababu sisi hatutaki kelele za mipaka kila siku. Tukawaambia sasa sisi tuonyeshe tu mpaka kuanzia leo kwamba wewe unataka uishie wapi ili hizi kelele ziishe. Akasema mimi nataka niishie hapa ninapotaka mimi. Tukaambia basi tunyooshe kuanzia sasa hivi, sisi tena hatutaki kelele. Na akawa ameingia kwetu kutoka kwake kama hatua 10 kwa marefu ya heka 4. Tukaambia basi tuchukua wewe huko kwa kwako, sisi hatutaki sana malumbano ya ardhi. Tukawa tumeachana hivyo. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 ili tulivyoanza kulima na trekta, tumefika wakati wa kupalilia, akatuita yeye mwenyewe kwamba njoni jamani tunyooshe mpaka, kwa sababu nimeona kweli huko nilikoingia sio kwangu. Tukaambia na wewe mwenyewe umeamini kwamba kumbe kweli ulikuwa unaingia shambani kwetu? Akasema kwa kweli mimi mwenyewe nimeona kwamba huko nilikokuwa nakuja sio kwangu. Kwa hiyo tunyooshe hapa mlipokuwa mnataka nyie na ni sehemu yenu kweli. Tukanyoosha tena kwa mara ya pili na viongozi wa serikali. Lakini kipindi hicho hicho sisi tukawa tunaendelea kufanya ibada hapa za udongo. Baba akisema kutakuwa kuna ibada ya udongo, tunaleta hapa udongo ule unaombewa, tunaenda tunamwaga maji, tunaenda tunamwaga. Ndio mwisho wa siku ikatokea kwenda kunyoosha mpaka, kukaa tena hakuna mgogoro mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo unasema nangu mkawa migogoro mipaka kwa miaka 3. Mnagombania mipaka lakini hamkufanikiwa.
Tulikuwa tunagombania lakini hatukufanikiwa.
Lakini baada ya kuchukua udongo upako na maji ya upako na nini cha upako ndio ukamwaga, unasema ukapata haki yako.
Kwa kweli tulipokuwa tunamwaga udongo wa upako na maji ya upako, tumefanikiwa mwaka huu. Nilimepanda matikiti hata jana nimetoka shambani nimejaza guta kabisa, limejaa. Nimekuja kumwaga kwangu, yani kesho nikifika pale gulioni nitakuwa na mimi kesho nina biashara kubwa.
Waumini, kuna biashara ya nani? Okay, kabla ya unasema mwaka huu umeona mavuno makubwa sana kwenye
shamba langu, japokuwa sijaanza kuvuna lakini nimeyaona.
Okay, ndio unaona matokeo makubwa sana tofauti na miaka mingine.
sana, Tofauti na miaka mingine, kwa sababu nina shamba la eka 9 lakini navunaga magunia 5.
Eka ngapi?
Eka 9.
Yaani eka 1 2 9 magunia 5.
Kwa magunia 5.
Maana yake eka moja unavuna nusu gunia.
Yaani ndio maana yake.
Sema baya. Sema ndio maana yake hiyo. Haleluya. Mzigo ndio hapa. Aya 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 aya. Sema upako. Kama mwingine alikuwa analima afanye nini? Apate, lakini sasa hivi mambo hivi. Alikuwa analima heka 9 anavuna gunia 5. Ukikalkulate pale maana yake heka moja alikuwa anapata nusu gunia. Sasa si kazi bure hizo. Eti wameweza si kazi bure hizo. Kiambia njooni mchukue udongo upako wajuaji. Huu mwaka 90 unafanya unalima upate. Utukutu bado unao mwingi. Wengine mashamba yenu kwa nini hampati? Wengine mashamba yenu shida ni nini? Kuna uchawi upo unakaa kwenye wanaloga. Haleluya. Kwa nashangaa unawekeza nguvu kubwa, mwisho wa siku upate kitu. Haleluya. Unawekeza nguvu kubwa upate kitu. Input kubwa output ndogo. Ndio tuna feli maisha. Haleluya. Tunainuka mwaka huu kwa jina la Yesu. Mwaka ujao mwambie mwenzako I am the next millionaire. Mwambie mwenzako I am the next millionaire. Mimi ni milionea ajaye. Mwambie jirani yako sasa. Mimi ni milionea ajaye. Mwambie vizuri, mimi ni milionea ajaye. Simchezee bwana. Mimi ni milionea ajaye. Na nitatajirika na utafunga kinywa.
Haleluya. Na leo wangapi wamekuja na udongo? Wangapi wamekuja na udongo hapa? Naombea udongo. Kuna wengine nyumba zenu wachawi wanaroga. Wengine nyumba zenu hamlali usiku. Ukifika usiku vitu vinatembea kwenye bati. Wengine ndani kuna nyumba zingine kila siku naugua. Ukitoka kama alivyosema dadangu pale, naugua wote, ukiugua huyu anaugua huyu. Shida ni ardhi, sema ardhi. Wengine ardhi zenu zimapoza. Hakuna ardhi zinazaa mapoza. Unashangaa ardhi, mtu akifika pale hata kama ni mzima anaugua. Ardhi zingine hazina, kuna wengine tangu mwambie kwenye nyumba fulani maisha yenu yakaharibika kabisa. Kuna wengine kwenye nyumba zenu mkidiskasi kitu ndani ya nyumba yenu, hicho kitu hakifanikiwi. Tunaombea ardhi leo. Mama, ambia watu neno moja la kuachia imani.
Mimi napenda kuwaambia tu wapendwa wote walioko mahali hapa, waamini tu madhabahu hii inafungua na watafunguliwa.
Mwambie mwenzako